Lakini askari akasema atalifanyia kazi.
Ulienda kwa askari gani mama?
Halafu
Askari gani? Ni mkuu wa kituo au askari wa kawaida?
mkuu wa kituo, halafu mme wangu amemwachisha mtoto wangu huyo wa kike shule, amemuozesha bila kunipa taarifa. Baba, naomba unisaidie.
Kwa hiyo hapa tunapoongea mtoto ameacha shule, ameolewa.
Ndiyo baba.
Ulichukua hatua gani?
Nilienda tena kituoni kwa mkuu wa kituo, akasema nitoe 30,000 kwa sababu kesi yangu ni kubwa.
Na wewe ukaitoa hiyo 30,000.
Ndiyo nilitoa. Akasema atanipa mrejesho, lakini mpaka leo hajaniambia chochote.
Kesi ilifika mahakamani au ikufika mama?
Ilifika.
Ilifika.
Ndiyo.
Hakimu aliyehusika na hiyo kesi yuko wapi? Hakimu yuko wapi? Aje hapa huyo hakimu ajibu. Ameondoka. Sawa, mwacheni, anaenda mazima huyo. Tuachane naye. Kwa hiyo mama, kero yako kubwa ni hiyo tu.
Hapana, kuna nyingine.
Huyo mama anayehusika na vifaa hapa vyombo, kwa nini mic na scratch? Nani huyo? Badilisheni mama hapo tumsikie. Endelea mama.
Pia mtoto wangu kuna siku hakurudi siku mbili,
Mtoto wako yupi, huyo wa kike au huyo wa kiume?
wa kiume nayeishi naye.
Ndio.
Siku ya tatu wenzake walimleta nyumbani. Nilikuwa namuuliza maswali lakini hakujibu chochote. Nikamuita daktari wa saikolojia, akamwambia kuwa wenzake wamemnani baba, wamemnani, wamemwingilia.
Ndio. Wamemfanyaje mama? Wako. Ndio hii Tanzania. Vijana wanaacha kufanya maendeleo, wanaenda kufanya mambo ya kijinga kama haya. Hii yote inasababishwa na ujinga ujinga wanaofanya, matumizi ya madawa ya kulevya, mabangi, mapombe yanayopelekea haya. Kwa hiyo mama, ukafanyaje hiyo kesi yako?
Nikaenda kituoni, mkuu wa kituo akasema nitoe 15,000 ya kufungulia kesi.
Mara ya kwanza ulitoa 30,000 ya kesi ya mtoto wa kike, mara ya pili ukatoa 15,000.
Ndiyo, ndiyo.
Ikaweje?
Mkuu wa kituo alipofuatilia ikagundulika kuwa na mtoto wake wa kiume alikuwa amemuingilia mwanangu.
Yaani na mtoto wa mkuu wa kituo alishiriki hilo.
Ndiyo.
Mnasikia wananchi? Endelea mama.
Mkuu wa kituo akasema hii taarifa nibaki nazo mimi, nisimwambie mtu yoyote, maana atakayesikia atanifanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo mama, wewe kesi yako kubwa ni kwamba mligawana mali na mmeo mahakamani, haikushughulikiwa, akapewa mali zote yeye.
Ndiyo, ndiyo,
Pia ikaja mtoto wa kike ameacha shule, ameenda kuolewa, mtoto wa kiume amefanyiwa ukatili.
ndiyo, ndiyo.
Afisa wa polisi mkuu wa kituo namuomba hapa. Afisa wa polisi aliyemshughulikia kesi ya huyu mama namuomba hapa sasa hivi. Subirini kina mama, subirini. Mpe aongee. Msimshikie mic, sio kilema huyo. Wewe ni nani?
Mimi ni mkuu.
Ni mkuu wa kituo sawa, usije ukatukana hapa. Endelea. Hii kesi ya huyu mama imeendaje mpaka leo?
Mheshimiwa Rais, ndiyo ni kweli huyu mama amenanili kesi yake ameleta ndiyo, lakini kesi yake kuhusu mwanae huyo ambaye ameolewa na umri mdogo.
Achana na mtoto kuolewa, nataka ile kesi kuanzia mahakamani, wanagawana mahali huyu na mmewe, ilikuwaje? Lazima ujue maendeleo ya watu wako hapo.
Mheshimiwa Rais, ni hiyo kesi aliifuatilia na hakimu.
Hakimu si ndio aliyekimbia yule? Sawa. Samaki mmoja akishaoza hilo limekwisha. Wao wanaonekana wanashirikiana hawa. Kwa hiyo na vipi?